Sasa leo nimeamua kukuletea stori nzima ya kumhusu mtu mzima huyu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini kuna mengi ambayo utayajua kama ulikuwa hauyajui kutoka kwake. Sasa sio mbaya pia ukafahamu kile ambacho mtu mzima huyo alichokuwa anakifanya. Bana, mwamba huyo akumwitaga Donnie Yen, kila ifikapo Julai 27 ndiyo siku yake ambayo husherehekea siku ya kuzaliwa, ambapo mwaka 1963 ndiyo mwaka aliyovuta pumzi ya dunia. Sijui umeelewa vizuri. Sasa jamaa huyo kwa ufupi ni mwigizaji na mwana mapigano, martial artist, director pia, lakini ni producer wa filamu na msanifu wa mapigano, na pia ni mshindi mara kadhaa katika mapigano ya wushu kule. Lakini pia unaambiwa kwamba huyu mwamba alizaliwa kule Hong Kong, China, ambapo mama yake anayefahamika kwa jina la Boss Mark ni mwana mapigano pia, anazungumzia martial artist, wakati baba yake mzazi ni mhariri wa gazeti. Bwana, ni moja kati ya story ambayo inamhusu mtu mzima kumwitaga Donnie Yen. Sasa akiwa na miaka 2 familia yake ilihamia huko Hong Kong na baadaye wakahamia Boston kule Marekani akiwa ana miaka 11. Sasa huyu mwamba unaambiwa kwamba akiwa mdogo Donnie Yen alipenda sana kujifunza mapigano, hasa kutokana na kupendezwa na mama yake ambaye alikuwa akimuona mara kadhaa akiwa kwenye hiyo michezo. Sijui umeelewa vizuri. Sasa unaambiwa kwamba alianza kujifunza Tai Chi na Kung Fu akiwa na miaka 9. Lakini alipofika miaka 14 alipoacha shule aliamua kuwa serious zaidi, ambapo muda wake mwingi alikuwa akiutumia katika kujifunza wushu. Sasa watu wameacha shule, mwisho wa siku wakaingia kwenye kujifunza mapigano. Ni moja kati ya jambo kubwa lakini pia zito kutoka Bongo, sio? Sasa unaambiwa kutokana na hali hiyo wazazi wake waliamua kumpeleka Beijing kule ili akajifunze zaidi katika wushu, na alipomaliza kabla ya kurejea Marekani alienda tena kule Hong Kong ambapo alikutana na action choreographer alimaarufu kama Wong Ping, ambaye Donnie Yen alianza kujifua na taekwondo akiwa na miaka 16. Mzee wangu, ni moja kati ya story kubwa sana ambayo inamhusu mwamba kutoka kule Hong Kong, China. Jamaa anaitwa Donnie Yen. Ukiachana nayo, unaambiwa kwamba familia ya Donnie Yen pia ni familia ya vipaji vya muziki, ambapo mama yake anaweza kupiga vyema sana soprano na baba yake anaweza kupiga vyema sana violin, kitu ambacho hata Donnie pia akiwa mdogo alifundishwa kupiga piano akiwa mdogo, lakini pia anajua vyema sana kucheza na break dance na pia hata kucheza muziki wa hip hop, au sio? Yes, yani baba yuko vizuri pia, mama yuko vizuri pia, na mtoto yuko vizuri, ndo familia ya vipaji na vikuu, au sio? Sasa unaambiwa kwamba mwamba huyo mimi napenda kumuita kama mzee wa ngumi nzito sana. Rasmi alianza kutambulika mwaka 1980 baada ya kuachia filamu ya Drunken Tai Chi mwaka 1988 katika Tiger Gage, na baadaye pia katika Once Upon a Time in China sehemu ya pili iliyoachiwa mwaka 1992, ambapo alipambana vyema kabisa na mtaalam Jet Li. Sijui umeelewa vizuri. Sawa, sasa unaambiwa mwaka 1993 alicheza pia katika Iron Monkey. Pia mwaka 2002 mwamba huyu alitokea katika filamu kali pamoja na mtaalamu wa kumwitaga Jet Li. Sasa turudi nyuma kidogo, utaachaje kuitaja ile series kali kabisa ya Fist of Fire ambayo alifanya kuhamisha kutoka filamu yenyewe jina hilo hilo ambalo ilikuwa imechezwa na mkali Bruce Lee akitumia jina la Chen Chen. Baada ya series hiyo, hapo ndipo Donnie Yen akaanza kutajwa kama ndiyo mrithi sahihi kabisa wa Bruce Lee, hasa kutokana na kazi nzito aliyekuwa anaifanya. Na mwaka 2010 kitu kilirudiwa kwa utofauti, ikipewa jina la Legend of the Fist, ambapo kiutaratibu tu ambapo moto uliwashwa na ukawa moto mkubwa zaidi katika picha hii. Sasa unaambiwa kwamba mwamba huyo mzee wangu ana ngumi nzito sana. Alianzisha kampuni yake ya filamu aliipa jina la Ballistic Film, ambayo iliweza kuandaa filamu kadhaa, Legend of the Wolf pamoja na Ballistic Kiss, ambazo ndani pia alicheza yeye mwenyewe mtu mzima. Sijui umeelewa vizuri. Sawa, hapa ikumbuke pia, yes, tunapiga story kuhusiana na mwamba mzima, namzungumzia jamaa kutoka kule Hong Kong anaitwa Donnie Yen kwa uzuri kabisa. Sasa unaambiwa katika maisha kuna mambo mengi sana, lakini hakuna mafanikio yoyote pasipokuwa na changamoto. Mwamba huyo changamoto zilikuwaje? Unaambiwa kwamba huyu mwamba alipitia changamoto ambapo katika kampuni yake sasa kazi kadhaa walizoandaa hazikufanya vizuri sokoni. Hali ilimpelekea Donnie Yen kufilisika, ambapo ilimlazimu kukopa pesa ili kuinusuru kampuni yake kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya kazi nzito akiwa Hong Kong kule, aliamua kwenda Marekani ambapo alifanya kazi katika filamu mbili kama action choreographer, filamu ya Highland, au sio, na Blade 2, kazi iliyompa sifa kadhaa na baadaye kumpa michongo mingi kama hero. Sijui umeelewa vizuri. Na unaambiwa mwaka 2011 pengine tungemuona katika The Expendable namba 2, lakini Donnie Yen alikataa kushiriki katika filamu hiyo kutokana na kuwa na kazi nyingine. Kwa miaka hiyo karibuni kupata sifa kubwa zaidi baada ya kutokea katika michongo miwili ya Hollywood kule ambayo ni Rogue One pamoja na Star Wars, utanipata vizuri, ambayo ilichezwa mwaka 2016 pamoja na Return of the Sender Cage mwaka 2017. Na mwamba huyo Donnie Yen anasifika sana kwa kuweza kuipa umaarufu sana ile staili yake ya mapigano, nazungumzia Wing Chun ambayo ameitumia katika filamu za Ip Man ambazo ni filamu zikiwaangazia mastaa aliyefanikiwa nao kwa jina la Ip Man, ambaye mpaka sasa hivi huyo mwamba anasifika sana kwa kuwa ni moja ya waanzilishi wa staili hiyo pamoja na kuwa ndiye mtu aliyemfundisha Bruce Lee. Tumeelewa vizuri, huu ni mwamba wa kumwitaga Donnie Yen. Sasa baada ya filamu hiyo, unaambiwa idadi ya watu walianza kumiminika katika kujifunza Wing Chun, ambapo hata mtoto Ip Man anamshukuru sana Donnie Yen kwa kuweza kuipa umaarufu staili hii na pia kuweza kusababisha baba yake kuelekea kukumbuka kwa uzuri kabisa. Lakini pia unaambiwa kabla hajaenda kufanya filamu hiyo ilibidi kuingia darasani kujifunza, ambapo ndani ya miezi 9 mwamba huyo aliweza kuimaster yote, ambapo kwa kawaida tu anayejifunza staili hiyo huwa huwachukua wengi mpaka miaka 3 kuweza kuimaster vema kabisa. Sasa unaambiwa kwa yeye mwamba huyo Donnie Yen aliweza kuimaster hiyo staili miezi 9 tu. Ukiachana na hilo, pia Donnie Yen anasifika kwa kuleta staili mpya kabisa ambayo ameipa jina la MMA, yani Mixed Martial Arts. Umeelewa vizuri, ambapo huwa ana mix mapigano mbalimbali. Kama umetazama moja kati ya picha ambayo inaitwa Flashpoint, ni mojawapo ya filamu ambayo aliitumia staili hiyo. Sasa unaambiwa MMA ni mjumuisho wa staili mbalimbali kama vile Tai Chi, boxing, kickboxing au sio, taekwondo, judo na nyinginezo nyingi ambazo jamaa kaziamua kuziunganisha humo. Sasa ni moja kati ya story kubwa kabisa ya kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la Donnie Yen. Sasa hapo kama utakuwa umenisikiliza vizuri, basi utakuwa ushajua jamaa ana uwezo gani. Kwa kifupi, asilimia kubwa sana za staili zake zote za ngumi anazijua, na pia anamiliki hata baadhi ya mikanda katika ngumi kama taekwondo, anamiliki pia mkanda mweusi pia wa judo, na upande wa wushu anamiliki mkanda wa dhahabu. Huyu ni mwamba wa kumwitaga Donnie Yen. Sasa Donnie Yen ni mpenzi mkubwa sana wa UFC, mojawapo ya mapambano ya hatari ambayo wapiganaji hutumia ngumi na miguu, ambapo alisema kama asingekuwa ana matatizo ya kiwiko chake cha mkono alitamani sana mwamba huyo ashiriki siku moja. Sijui umeelewa vizuri. Sasa watu kama Jet Li, Jackie Chan na wengineo wengi sana wanampa sifa sana Donnie Yen kuwa ana spidi kali pale anapokuwa katika mapigano, na pia yupo vizuri katika mapigano ya nguvu. Yaani ukiachana na kujua staili nyingi sana mwamba huyo, ngumi zake huwa ni nzito, ngumi zake ni jiwe, ngumi yake ni ya nguvu sana. Sijui umeelewa vizuri. Sasa mfano katika Ip Man 3, waandaji wa filamu walikuwa na wasiwasi sana kwamba Tyson angeweza kusahau miondoko na kurusha ngumi za ukweli, lakini Donnie ndiye aliyemuumiza Tyson wakati akipangua ngumi zake. Sasa huyu ni mwamba ambaye anayejulikana kwa jina la Donnie Yen kutoka pale Hong Kong, China. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika masuala mazima ya taekwondo, pia anapiga vizuri bila kusahau tai chi uko safi. Sasa cha msingi zaidi, uendelea tu kulike, kushare na kucomment YouTube channel yako, na izungumzia Ananias Edgar TV, kila kitu kitakuwa fresh. Mimi naitwa Clarence Eldo, endelea tukubaki nasi kwa mastori mengi sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.